Usafiri ulitatizwa kwa saa 4 katika barabara kuu ya Maai Mahiu kwenda Narok, eneo la kibiashara la Duka Moja, baada ya wakazi kufunga barabara hiyo wakilalamikia kuongezeka kwa uhalifu. Maandamano ya watu hao yalisababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara hiyo inayotumiwa na magari mengi. Inaarifiwa kuwa wakazi hao walikuwa wanadai fidia ya shilingi milioni 3 baada ya duka moja la nguo kuvunjwa asubuhi na mali kuporwa. Wakazi hao wanalalamikia kile wanachokitaja kama utepetevu wa maofisa wa usalama. Ililazimu maofisa wa GSU kufika eneo hilo kuzima ghasia. OCS wa eneo hilo Josiah Safari alijeruhiwa kwenye patashika hiyo. Wakazi wametoa makataa ya wiki 2 kwa polisi kuwakamata wahusika.
Tumepata shida usiku ya kwamba ilivunjwa duka. Hiyo duka iligharimu milioni 3 na zaidi, na hiyo mzigo ni mwenyewe ndiye alikuja kufungua duka akaona hakuna, kukuta duka hakuna na askari hajaona wao wanafanya nini duka moja wasi.
Kitu yenye Masai walikuwa wanasema hapa, walikuwa wanasema ati wakirudishia hiyo pesa tu barabara wanafungua.
Ni mara mingi tukiwa duka moja, last year tuliuliwa mtu hapa, tulipata ikafunjwa duka hapa tena. Leo tukasema leo hatutanyamaza.